Mary Jane ni mchawi, anaongea mambo mengi sana ya kiuchawi. Pale nyumbani anatembea na watu wa pikipiki, watu wanakuja kugonga milango usiku, ukiangalia ni usiku wa manane, lakini wanakuja kumgongea milango kumuhusu. Mary Jane alikuwa anamtishia mambo na uchawi, alikuwa anamwambia nitakuwekea sumu. Na mimi nimechanganyikiwa sasa hivi, mawazo yangu yote sasa hivi imetoka kwa Mary Jane, imeenda yote kwa Cynthia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bro, mi nimechanganyikiwa kwa sababu tangu ile siku nilipopatana na yule jamaa ambaye alikuwa anajiita bwana ya Cynthia.
Alan.
Huyo jamaa huyo, unajua mimi sikushika jina lake kwa sababu nilikuwa na mambo mengi kwa akili yangu, alafu alikuwa ananichanganya, so sikushika jina lake. Lakini tangu nipatane na huyo jamaa ambaye umesema anaitwa Alan, mambo yangu imeenda, yani mambo yangu imeenda hivi hivi bwana, haieleweki, eh? Na nimekuwa na mawazo chungu nzima yani. Sawa, unajua mimi ile siku ambayo nilivugana na yule jamaa, wakati niliporudi huku nilikuja nikaanza kuwa na mawazo yani, kama yule binti alikuwa ameolewa, mimi hakuwa ameniambia ameolewa. Kama yule binti alikuwa ameolewa alafu akakusanya kila kitu cha yule mwanaume mwenzangu na akauza. Mimi sikuwa najua shughuli yoyote ambayo inaendelea, lakini nilijua hiyo siku. Sasa tangu hiyo siku mimi nilikuja huku nikatafuta marafiki kidogo, kwa sababu pale nilijifanya mwanaume mwenyewe, mwanaume jasiri yule. Lakini bwana, nilipofika huku nikaanza kuwaza sana, nikaanza kutafuta marafiki zangu wa karibu na kuambia story kama ile ambayo imetokea. Na wengine walikuwa wananiangalia wanacheka, wanakwambia hey bro, hebu acha tutafute jibu alafu tutakujibu. Na mwanaume akienda hivyo ameenda kabisa yani. Ukimpigia simu anakuambia ako busy, unaona ni kama nimebaki peke yangu, unaona? So kule nyumbani babangu ako nyumbani. Nikajaribu mamangu hata hakuwa anajua chochote. Babangu yuko nyumbani, nikajaribu kumpigia simu nimueleze mambo kama haya. Babangu ni kama pia ni kama anaongea ni kama amenitenga bado, eh. Si nakosa kumuelewa mzee jinsi anavyofikiria kwa akili yake. So mimi nimekaa kuchanganyikiwa. Unaona? Ndio maana nilikupa namba ya mamangu, uongee na mamangu, kuja muulize mambo matatu mawili, akueleze zaidi ya hapo, unaona? Kwa sababu mimi sasa nimechanganyikiwa. Na mamangu kuna siku juzi aliniuliza mbona nakaa kama sieleweki, nimenyamaza sana. Mimi nilimwambia kwamba tulikuwa tumeenda shughuli zetu kununua tiles na Mary Jane ambaye ni mke wangu, sijui nimuite ex ama nimuiteje, unaona?
Wewe unampenda?
Bro, mahali imefikia sitaki kuongea mengi kwa sababu nasikia, unaona hata sasa nikila chakula sasa hii sisikii ladha ya chakula, unaona? Niko hey, bro, wow.
Huko tu. Na ku understand.
Eh?
That's huko unataka kuongea na mimi but na ku understand bro.
Mi waga, unaona mi hata nikitaka kuongea kitu kwa sababu ya stress mdomo ukauka bro, mate ukauka, unaona nachanganyikiwa kwa sababu nachanganyikiwa sana. Mamangu aliniuliza, nikamweleza tulikuwa tumeenda kununua tiles, lakini tukapatikana na hao jamaa wa barabara, hao jamaa wana mabloga ama wanaitwaje, mimi sijui jinsi wanavyoitwa.
Sanitizers. Chief sanitizers.
Bwana, tukapatikana pale, tukapatikana kwamba na wakachukua simu, wakachukua wakatuhoji kitu kidogo, maswali kadhaa hapo, alafu baadaye wakachukua simu yangu. Sasa naeleza mamangu, Wakachukua simu yangu na simu ya Mary, nikapatikana kwamba mimi na cheat na yule msichana anaitwa Cynthia, unaona? Sasa mapenzi yetu na Mary hapo ndio ilienda hivyo. Sasa naeleza mamangu sasa hivyo. Unasikia? Mapenzi yetu ilienda hivyo, tukakosana, Mary akaenda kivyake na mimi nikaenda kivyangu, na baadaye Mary akaenda akafunga nyumba. Sasa nimebaki tu mimi kama nimebaki hivi hivi, ndio maana unaniona hapa kwako mama. Unaona mamangu aliniangalia akaongea mambo mengi, unajua wazazi wewe. Lakini ya mwisho ambalo neno la mwisho ambalo aliniambia bado yeye haja, hiyo sio shughuli ambayo inaweza mfanya akose kupeana mahari kwa kina Cynthia. Unaona?
Yeye alisema lazima tutaenda kwa kina Cynthia na lazima hiyo shughuli ifanyike ya kutoa mahari. Hey, bro, nasikia kuchoka, nasikia roho yangu imechoka bro. Nasikia roho yangu imechoka kwa sababu najua nimetoka mbali kitambo nifike hapo, ufike hapa kwa mamangu. Nimetoka mbali sana bro.
Nataka kuuliza tu swali tukiendelea, because I can tell that you look confused and kind of depressed. Kuna hizi allegation ama vizingizio ambavyo vimekuja hapa hivi kwenye conversation ambapo tulikuwa tunapiga story na mamako. Mamako amesema kwamba kati ya mambo ambayo alifanya aweze kumfukuza Mary Jane kwamba alikuwa mchawi na kuna wakati fulani alijaribu kumwekea dawa kwenye chakula. Ni kweli ama tu ni mambo?
Yeah, unajua wakati nilipomwacha mimi Mary Jane, wakati nilipomwacha Kenya, nilipoenda zangu mimi nilimwacha kwa mikono ya mama wangu, kwa mikono ya wazazi wangu wote wawili. Na baada ya kumwacha kwa wazazi wangu, unajua sasa nilikuwa nimemwacha kwa mikono safe. Mimi niko kule, mamangu atakachoniambia kuhusu bibi yangu, mimi nilikuwa ninashika kwa sababu siko karibu. Na bibi yangu pia atakachoniambia kwenye simu nitashika kwa sababu mimi siko Kenya, niko mbali, niko nje ya nchi. So mamangu kuna mambo fulani ambayo sikutaka kuambia ile interview ya kwanza ambayo ulinipatia, sikutaka kukwambia kwa sababu niliona nikaa mbaya, yani itakuwa nikaa nachoma sana, lakini sasa hivi itabidi nikwambie ambayo alikuwa ananiambia kwamba Mary Jane alikuwa anamtishia mambo na uchawi, alikuwa anamwambia nitakuwekea sumu. Na nikimuuliza mamangu kwa nini anakuambia maneno kama hayo, ni tatizo la pale nyumbani. Nasikia Mary Jane alikuwa anatoka asubuhi, nikishatuma pesa ama akiwa na pesa Mary Jane apatikane pale, hata lunch yenyewe ama kupika pale nyumbani ilikuwa ni ngumu, unaona. So mamangu aliniambia mambo mengi sana kwamba Mary Jane ni mchawi. Unaona? Mary Jane ni mchawi, anaongea mambo mengi sana ya kiuchawi. Pale nyumbani anatembea na watu wa pikipiki, watu wanakuja kugonga milango usiku, ukiangalia ni usiku wa manane, lakini wanakuja kumgongea milango kumuhusu. Yaani pale kwetu ni kambi, unajua kule kwetu Mombasa kuna Mangwe, sijui kama una Mangwe ni place fulani ambayo inauzwa pombe ya kienyeji, ile pombe ya mnazi ile.
Mangwe ni nini?
Ana hiyo pombe hapo mahali kunauzwa pombe ya mnazi hapakosi watu throughout, yani si usiku si mchana hapakosi watu. So pale ilikuwa ni kama yani imekuwa kama place ya kuuza pombe. Unaona? Jamaa pikipiki unasikia amekuja kugonga mlango usiku sana, saa usiku kabisa akiulizia Mary kama yuko, unaona? Sasa mambo kama mama ndio ilikuwa inamshtua. Ndio maana akawa ananiambia kwamba huyo si mwanamke ambaye anafaa kuolewa na mimi, unaona? Ndio mama akanishikanisha na huyo Cynthia sasa hivi ambaye amepangiwa kulipiwa mahari, unaona? So unajua mimi nilishika kwa sababu mimi siko karibu.
Nakupata bro. Unajua hizi ni mambo haya ni mambo ambayo yanafanyika, na the reason why nimesema nikutafuta it's because I can tell. Vile nimekutana hapo hivyo kwa gate ukitoka, ulikuwa unakaa mtu ambaye ameinama, mtu mwenye hataki story, wakati hata nimekusalimia unaniambia kwenda huko, hutaki kuongea na mimi. Bro, haya mambo yote ya kufanyika yamefanyika kama kuna sababu tu fulani. Na ningependa tu kuuliza, ilisemekana kwamba mnapanga pia mambo ya dowry na haya mambo mahali yamefika, naweza sema kwamba yamechemka.
Sasa unajua hapo sasa mamangu ndo bado ameshikilia, unaona? Mama amesema lazima mahari ilipwe, unaona? Kwa sababu yeye hataki Mary, unaona? Na mimi kama mtoto mkubwa kwa mamangu, unajua sasa yeye ndo amenifanya mpaka sasa hivi naongea hapa hapa, yeye ndo amenilea, anajua shida zile ambazo nimepitia.
Yes.
So mimi kwa akili yangu, kwa roho yangu bado, kwa akili yangu nafikiria mengi tu, kwa sababu sijui nitamwambia nini zaidi hapo. Kwa sababu mamangu amenikanyagia, ameniambia hapo hapo mahali mimi nimekanyaga hapo hapo ndo tutafanya vile nitakavyokuambia, hivyo ndo tutakavyofanya, unaona? Mahari lazima ilipwe. So mimi bro nimechanganyikiwa kilife.
Wewe unataka kufanya nini exactly? Wewe ungetakaje? Sababu saizi umekuwa ukitrend, umeniambia hata ukitembea kwenye barabara, hata kuna wakati mwingine hata wewe mwenyewe watu wanakuongea, wanasema mambo, marafiki wako wanakusema mambo fulani. Kwenye roho yako wewe, hisia zako zinakuambia unafaa kufanya nini?
Hisia zangu mimi sasa hivi kueleza ni ngumu, Kwa sababu niko katikati. Unaona? Niko katikati bro.
Naona nikipita huku nitamezwa, nikirudi huku bado nitamezwa, unaona? So mi niko katikati sasa hivi, unaona? Mimi cha ambacho kinanipatia uoga sana sana ni marafiki zangu, unaona? Kila mtu rafiki yangu ananiambia kama kweli bibi yako yule wa kwanza mlistruggle kutoka chini mpaka sasa hivi umepanda ngazi za juu, ni kwa nini sasa msichana kama huyo ukuje kumtupa nje, uoe mtu ambaye ako na watoto watatu tena si wako? Wewe ni mwanaume aina gani ambaye unatuambia vitu kama hivyo? Unaona, sasa kati wale marafiki zangu ndio wananifanya mimi nimekuwa so confused, unaona? Mpaka naona kama dunia imechange, imekuwa yellow bro, unaona? Kwa sababu naona kama sina maana tena, unaona? Sasa hapo ndo mimi nimechanganyikiwa bro. Nimechanganyikiwa kabisa kabisa kabisa.
Uliweza mamako, uliweza kumwelezea kwamba Mary Jane ana Cynthia ako na watoto watatu? Anajua?
Anajua kwa sababu yeye anajua kwa sababu si yeye ndo mwanzilishi na yeye Cynthia na mama ya Cynthia na mamangu ni marafiki wakubwa sana. Sasa hawezi kuwa anakosa kujua lolote pale. Anajua kila kitu kwamba Cynthia ako na watoto watatu. Unaona? Na sasa sijui aliona nini kikubwa zaidi mpaka ndo akanambia huyu ndo mwanamke anaweza kuwa hapa kwa hii boma yako. Unaona?
Na unaona ni kama mamako ali make decision ama alifanya uamuzi ambao wewe mwenyewe haukupendezi kulingana na venye unavyohisi rohoni mwako, sababu kumekuwa na vita mingi sana. Juzi tuliona Cynthia wakipigana na Mary Jane, I mean Mary Jane niliona wakipigana, kumekuwa na mvutano mkubwa. Wewe uliona ni kama mamako alifanya decision ambayo wewe mwenyewe inakufurahisha?
Unajua kitu cha kwanza bro, pande ya mamangu, nimekuambia mamangu amenitoa mbali sana. Nimepitia shida nyingi sana kitambo tufike mahali tuko sasa hivi. Sasa mimi kwa kivyangu mimi, mamangu ni damu yangu. Niko na damu mamangu, tuseme tu bro, nimechanganyikiwa hata kuongea bro, kwa sababu huyo mambo ni mengi. Mamangu amenizaa, anajua uchungu wangu. Mary Jane ni msichana ambaye nimemuoa. Mimi na Mary Jane hatuna damu, isipokuwa damu ya mtoto yule mmoja wa kwanza. Pale naweza sema ndo damu yangu ni yule mtoto, unaona. Lakini kati yangu mimi na Mary Jane hapo hatuna damu. Sasa unaona damu ni nzito, Waswahili wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Mimi sasa hivi uzito wangu uko kwa mama, unaona? Kwa mamangu, kwa sababu kama mamangu aliamua, sijui alichokiona mpaka sasa ndo ameamua ni Cynthia, Cynthia ni Cynthia, unaona? Hey, bro.
Unajua juzi tuliona ukikasirika unanirushia mangumi, alafu tukikakaa tena bro ni wewe unanipigia simu. Mimi makosa yangu hutokea wapi na uzuri wangu tena unatokanga wapi na kuwa tena mimi nimekuwa mzuri unanipigia simu bro?
Mimi kivyangu mimi bro, mawazo imekuwa mengi sana mpaka nimeshindwa kutatua tatizo. Kwa sababu nakwambia naweza kaa mahali hivi nisikie masikio yamefunga, mishipa ya kichwa nasikia inagonga, kwa sababu yani nimeshindwa kutatua ile tatizo. Kwa sababu siwezi mwambia mamangu hii sitaki, kwa sababu amenitoa mbali. Pia siwezi mwambia yani sitaki Cynthia. Yani niko hapo mimi, niko hapo katikati yani bro, niko hapo katikati naelea tu mimi, sijui naelekea maji yani sijui sasa hivi naelekea wapi, unaona? Nimechanganyikiwa kikweli. Sasa wakati nilipochukua jukumu la kupigia simu bro, hata sikuwa nikupigie simu, lakini nilikuwa nafikiria sana, nikabidi nikwambie, nishtuka nimekupigia simu, nimekuambia hey bro, hebu kuja uone mamangu, kwa sababu nijue ndo shida kubwa zaidi iko wapi ya Mary Jane mpaka hatakiwi nyumbani, unaona? Na mimi nimechanganyikiwa sasa hivi, mawazo yangu yote sasa hivi imetoka kwa Mary Jane imeenda yote kwa Cynthia. Na chenye kinanisumbua zaidi ni kwamba alichukua kila kitu kwa nyumba yake, alitoroka bwanake ambaye alizaa naye watoto watatu na kuamua kurudi kwao. Sasa mawazo yangu iko, je, kama alichukua vitu kila kitu kwa nyumba akasanya bwanake akatoka, Sasa mi ni nani? Sasa hapo ndo nimekuwa yani kuna alama ya dukuduku, unaona?
Unahofia anaweza kuchota pia.
Kama alihepa bwanake, sababu ya kuhepa bwanake kwake sijui ni nini. Unaona? Sasa kwangu mimi hapo sasa ndo nimekuwa sasa naelea juu ya maji, sijui maji itanipeleka wapi, itaenda kunitupa side gani, kwa sababu nimechanganyikiwa yangu yote bro. Hey.
Wow. So
Alafu chama chenye ambacho mimi sasa hivi kinanitia wasiwasi. Sasa hii Mary Jane amekwamilia funguo zangu za boma langu. Nalala, sijui kama umeonyeshwa nyumba ambayo nalala, ambapo mwanaume kama mimi ambaye nime struggle Dubai, nimekuja nimerudi pale na niko na boma yangu, niko na nyumba yangu nzuri sana bro.
Nimeonyeshwa kwa nyumba pale na mama.
Sijui kama unaijua. Niko na nyumba yangu nzuri sana bro.
Sijaiona, very soon pengine ndapelekwa nione tu.
Nashindwa, nalala kwa mama yangu na niko na boma yangu. Sasa unajua mimi hata sijui nikiuliza, sijui ingekuwa wewe ungekuwa unafikiria nini kwa akili yako wewe. Unaona? Hii ndio inanitia baridi sana. Nachekwa, vijana wenzangu wananicheka. Kama kuna jamaa fulani alikuwa ni kama amelewa, lakini unajua mlevi anamaanisha anachokiongea.
Yeah.
Si kwamba ni mlevi na anaongea kitu hajui. Anajua hata kesho ukimuuliza, ukimpata yuko sawa, kesho ukimuuliza atakwambia. Lakini yule jamaa mlevi bana aliongea kitu kingine ambacho kiliniumiza zaidi, kwamba mtoto mkubwa kama uko na boma yako utalalaje kwa mamako? Hiyo bado ni alama ambayo najiuliza mpaka sasa hivi. Na Mary Jane hashiki simu zangu. Hashiki simu zangu tangu niende kwake kwa dadake mahali anapoishi, twende tuvurugane, nikiitisha funguo mpaka sasa hivi sijui niko ni block kama imekuwa vipi, kwa sababu nikipiga namba busy. Namba busy bro.
Love that you show me, I cannot take it for granted.